Yes, mtazamaji wa Yanga TV, dakika 30 za meza ya msemaji kutoka hapa Yanga TV leo zikiwa zinaruka moja kwa moja kutoka Avic Town, mahali ambapo kikosi cha Yanga kimeweka kambi tayari kwa matayarisho ya mechi zote zinazofuata za Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara msimu huu wa 2020-2021. Meza ya MCO tuko na Hassani Bumbuli, afisa habari wa Young Africans Sports Club, tukizungumza na kudadavua yale yote ambayo yamezungumzwa kwenye vyombo vya habari, lakini yale yote ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii kuizunguka Young Africans Sports Club. Shukrani za pekee kwa wadhamini wa klabu yetu Sports Pesa kama wadhamini wakuu, lakini pia GSM na Taifa Gesi. Siku zote nyumbani kwako usisahau kutumia gesi hii ambayo ni madhubuti na inakufanya wewe basi kutumia kwa namna ambavyo umefanya malipo yako, yaani hakuna ambacho kinapungua kwenye kile ambacho wewe umekilipa pale ambapo unakuwa unatumia Taifa Gesi. Hassani Bumbuli, habari sasa hizi?
Salama kabisa, hali vipi?
Ndiyo, hapa ni Avic Town, kambi ya Young Africans Sports Club iko hapa. Kiujumla wewe unapata nafasi ya kuwa karibu na benchi la ufundi, wanaizungumziaje kwanza kambi ya hapa?
Kwa kweli kambi kama ambavyo inaonekana kwenye mazingira ni kambi nzuri, wachezaji wanafurahia. Viongozi pia tuna amani kwamba vijana wako sehemu salama, na mimi kama msemaji au MCO wa Yanga kama hivi leo mmenitembelea niko Avic. Kuna siku nakuwa makao makuu kwa mambo ya kadha wa kadha, lakini kuna baadhi ya siku ili niwape wananchi taarifa juu ya maendeleo ya kikosi. Kwa hiyo kuna siku baadhi nakuwa hapa nazungumza na walimu, nazungumza na wachezaji, nazungumza na daktari na watu wengine ambao wanaizunguka timu ili kuwa na zile taarifa za kila siku. Kwa hiyo kambi ni nzuri na mazingira ni mazuri kwa kweli, yanavutia sana, na tunaamini kwamba tupo katika sehemu salama na sehemu sahihi, na ndio hasa tunaposema tunakwenda kwenye professional football, basi haya ndio maeneo na mazingira ambayo yanapaswa kuwa.
Naam, turejee sasa kwenye meza ya MCO, meza ya afisa habari, meza ya msemaji. Majina yote hayo unaweza tukayatumia kwa sababu yote yanaingia kwenye hilo eneo moja. Habari kubwa sana kwenye vyombo vya habari wiki hii na wiki iliyopita ilikuwa ni ujio wa kocha Cedric Kaze. Je, vyombo vya habari kwa namna vilivyoripoti tukio zima na namna ambavyo wameandika kupitia magazeti kama ninavyoona hapa, je, wametendea haki ukubwa wa Young Africans na ukubwa wa tukio lenyewe na ukubwa wa kocha Kaze?
Ya, kwa asilimia kubwa wametenda haki sana. Tangu speculation zilivyokuwa baada ya kuwa ameondoka, tumeachana na kocha Zlatko, mpaka tulipompokea kocha na namna tulivyomtambulisha, na ile hamu ya waandishi kutaka kufanya naye mahojiano na vitu kama hivi, wametenda haki. Kwa kiasi kikubwa kuna walioandika profile yake, kuna walioandika masuala ya uzoefu peke yake, kuna walioandika uchambuzi kuhusiana na matarajio ya wananchi kwa maana ya wanayanga kwenye kikosi, kuna walioandika mifumo ambayo anaweza kuja nayo. Kwa kweli kwa kiwango kikubwa hata mimi kama MCO nimekuwa na furaha jinsi ambavyo vyombo vya habari vimeshiriki na jinsi ambavyo vyombo vya habari vimekwenda kutoa angles mbalimbali za story ambazo hata sisi zimetupa ile tunasema dimension kubwa ya kuona kwamba ala, kumbe kuna hiki pia ambacho kocha wetu anaweza akaofa, kumbe kuna hiki pia watu wanauliza, kuna hiki expectation hizi kutoka kwa mashabiki. Kwa vyombo vya habari vimeenda kwenye uga mpana sana kuhoji mpaka mashabiki matarajio yao na vitu vingine. Na kuna waliojaribu kukosoa kwa namna moja au nyingine na kwa kutupa tahadhari na vitu kama hivyo kwamba labda kuwe na subira, kuwe na nini, lakini kama alivyozungumza mwenyekiti kwamba tulichagua kocha ambaye tulikuwa tunamhitaji na ndo amefika, kwa maana kwamba ndo huyo, na tuwashukuru tu kwa namna ambavyo wametupa maelekeo mbalimbali na maoni mbalimbali ambayo tumeyapokea kwenye vyombo vya habari, kuanzia kwenye radio, kwenye magazeti, lakini hata kwenye mitandao ya kijamii pia.
Sawa, hapo hapo kwenye mitandao ya kijamii naangalia ukurasa wa Instagram wa Dominic Salamba, mmoja wa wachambuzi wakubwa sana wa mpira au wa michezo hapa nchini. Ameandika na kusema kwamba kocha Kaze ni mmoja wa makocha ambao wanaamini kwenye falsafa ya mpira ya timu kucheza, na ni mmoja wa walimu ambao Wanaweza kumfundisha mchezaji kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, kwa sababu anayo historia yake namna alivyokuwa anafanya kwenye academy ya Barcelona alivyokuwa kule Canada. Sasa kwa namna moja ama nyingine, unaungana na Dominic Salamba kwa kile alichokisema ama unamuweka wapi Cedric Kaze kwenye haya maneno ya Dominic Salamba kwenye ukurasa wake wa Instagram?
Kwanza niseme kwamba Salamba, Ali Kamwe, Gift Macha, Privadinho ni watu ambao wanafuatilia sana details ndogo ndogo. Ni waandishi ambao au wachambuzi ambao akiandika kitu anakuwa ameshakifanyia utafiti kwa kiwango kikubwa. Kwa mimi na pita kwenye maneno ya Salamba na mwalimu mwenyewe nilivyofanya naye interview, anaamini nini? Anaamini katika uchezaji wa mpira, uchezeaji wa mpira na anaamini katika teamwork. Na kitu kikubwa ambacho ametuambia sisi, pamoja na uchezaji wa mpira, anaamini katika purpose. Lengo letu ni kushinda, kupata matokeo. Kwa ile anasema football with purpose ndo hiyo, kwamba sio tu tunapiga chenga au tunachezea mpira afu hatupati matokeo. Lakini kitu kingine ambacho amekisema na ametuambia kama uongozi ni kwamba yeye anaamini anapokwenda kwenye timu kama mwalimu kuna kitu ambacho atakiongeza kwa wachezaji, na wachezaji watakuwa na kitu fulani kidogo au kikubwa cha kujifunza kutoka kwa mwalimu, na hicho yeye ndo anachopenda aweze kukideliver kwa wachezaji na wachezaji wakipokea, kwa sababu pale walipo anaamini kwamba yeye ana kitu fulani ambacho anaweza akawaongezea katika uchezaji wa mpira. Kwa hiyo hilo la kuwatoa wachezaji sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndio hilo ambalo linaonekana kwamba alikuwa kwenye academy anachukua vijana anawatrain, anaingia under 20, wanakwenda mbele zaidi, wanakwenda kuwa wachezaji wakubwa. Kwa hata hawa tulionao, maana yake anaweza akafanya jambo la likawapeleka kwenye hatua nyingine ya kiuchezaji, lakini kama klabu pia likatutoa katika hatua moja ya matarajio tuliokuwa nayo tukaenda kwenye sehemu ambayo tulikuwa tunafikiria.
Mtazamaji wa dakika za meza ya msemaji, kwa maana ya kwamba tunazungumza kile ambacho kiko kwenye magazeti na kile ambacho kimezungumzwa sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu mpenzi wa Young Africans Sports Club popote ulipo, usisahau kuifollow mitandao ya kijamii ya Yanga, Instagram ikitumia Yanga SC, lakini kwenye ukurasa wa Twitter inatumia Yanga SC 1935. Hii itakufanya wewe kuwa wa kwanza kupata habari au kila kinachojiri kwenye klabu yako pendwa Young Africans Sports Club. Hassan Bumbuli, ukitizama kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni suala la kuzungumzwa sana kwa timu ya taifa, na kuna sintofahamu inayoendelea kuhusiana na baadhi ya watu, vikundi ama watu fulani hivi wa mpira kusema neno lingine au kutokusema neno lingine kuhusiana na kuisupport timu ya taifa.
Yeah, ni kweli, lakini soma kwenye mitandao kwa sababu ndio ulimwengu ulipo. Tunasoma kwenye mitandao, tunaona yanayoendelea, lakini hatuwezi kuzungumzia vitu ambavyo vipo kwenye mtandao ambavyo sio mitandao ya klabu na wala sio msimamo wa klabu ya Young Africans. Sisi kama Young Africans tunaisupport timu ya taifa, ndio maana hata inapoitwa, ikibahatika wachezaji wetu kuitwa timu ya taifa, tunawalilizi wanakwenda timu ya taifa. Hiyo ni kuonyesha pia support. Na ukiangalia kwa kipindi hiki cha hivi karibuni, wakati tunaelekea kwenye mchezo na Burundi, tumekwenda mpaka kufuatilia mazoezi ya wachezaji wetu, kuona wanaendeleaje na kujaribu kuwapost kwenye mitandao yetu. Hiyo yote ni kujenga hamasa ya kuonyesha kwamba tuko pamoja na timu ya taifa. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia msimamo wa shabiki binafsi ambao hauhusiani moja kwa moja na msimamo wa klabu. Kwa hiyo sisi kama klabu, litakapofika linalotaka kuzungumzwa kuhusu Taifa Stars, kwa idhini na mimi kama msemaji wa klabu tutalizungumza. Lakini kwa sasa tunajikita katika kuzungumzia masuala yanayohusiana na klabu ya Yanga na mechi zetu ambazo ziko mbele ya klabu ya Yanga. Mpaka litakapofika hilo kwa wakati wake pia tutalizungumza. Ndio maana unaona sisi hatulipi kipaumbele sana, tunaendelea kudili na mambo ambayo yanatuhusu na tunawaambia wana Yanga tuendelee kuisupport timu yetu ya Yanga mpaka hapo tutakapokuwa tuna mechi nyingine ambayo itajumuisha kwa pamoja kusupport timu ya taifa, tutayazungumza.
Mara ya mwisho ukurasa wa Instagram wa Young Africans Sports Club uliripoti kwamba mchezaji Mapinduzi Balama anatarajiwa kwenda kufanya hitimisho la matibabu ama vipimo vyake nje ya nchi. Pengine hili limefikia wapi na kwa ujumla tu hali ya mchezaji mwenyewe?
Kama ambavyo umeipata kutoka kwa daktari taarifa yake.
Ya, kwa kweli kwanza anaendelea vizuri sana, na tulikuwa tunasubiri ripoti ya mwisho ya madaktari hapa wa Young Africans, na kwa nafasi hii pia nitumie nafasi hii pia kutoa pole kwa chama cha madaktari Tanzania kwa kumpoteza daktari bingwa wa mifupa Dr. Paul Marealle, ambaye sisi kwetu alikuwa ni zaidi ya daktari. Ni mtu ambaye kwa kiwango kikubwa sana, kwanza ndo alikuwa mwenyekiti wa ile jopo la tiba la madaktari wa Yanga. Kwa hiyo tunapokuwa na matatizo mengi tunakwenda kwake, na hata ili swala kesi hii ya Mapinduzi alikuwa anaifahamu na kuifuatilia kwa ukaribu zaidi. Tulikuwa tunasubiri ripoti ya mwisho, lakini unajua baada ya msiba huu wa Marealle kidogo madaktari walikuwa wako na shughuli za hapa na pale katika kumhifadhi mwenzetu, na baada ya hapo tunaamini kwamba baada ya kuwa mhifadhi wiki hii mwishoni tutapata progress yake ya mwisho kwa hapa Tanzania kabla ya kupata utaratibu wa kwenda sasa nje kama ambavyo mwanzo walikuwa wameshauri. Kwa hiyo wakishauri kwamba jamani, tunaona sasa iko sawa sawa, au tunaona mwende kwenye hiyo fourth opinion nje ya nchi, basi taratibu za kiofisi zitachukua mkondo wake na tutampeleka Mapinduzi kule. Lakini so far anaendelea vizuri, yuko hapa Avic Town, na muda sio mrefu nimetoka kuzungumza naye kumjulia hali na kuona mawili matatu. Kwa hiyo yuko katika hali nzuri kwa kweli.
Sawa. Mtazamaji wa Yanga TV, meza ya MCO inakamilika kutoka hapa Avic Town, ambapo tulikuwa tunazungumza machache kulingana na kile ambacho kimezungumzwa sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia kilichoandikwa na kusemwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Na kukumbusha tu popote ulipo, usisahau kufollow mitandao ya kijamii ya Young Africans Sports Club, Yanga SC kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia Yanga SC 1935 kwenye mtandao wa Twitter. Shukrani za pekee kwa wadhamini wetu SportPesa, GSM na Taifa Gas. Mpaka wakati mwingine, naitwa Dismas Ten.